Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu katika channel yetu hii ya Bin Laden TV. Na pia nakupendeni sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumeamka salama. Lakini chengine pia, kabla sijaendelea na mada yetu ya leo, ningependa yoyote yule ambaye anajua umuhimu wa hii elimu ya tiba. Unajua elimu ya tiba ni elimu ambayo watu wengi huwa hawapendi kuelekeza kwa kina, wanaficha ficha vitu. Sasa mimi nakuombeni kitu kimoja tu, inshallah, kitu kimoja tu, yani utakapoangalia tu video zetu hizi za tiba, tusaidie tu kusubscribe na kushare kwa watu na kucomment kile ambacho nyinyi mnataka kujua, kwa sababu mimi nakwambieni ukweli, nataka nikuelekezeni tiba ambazo nimefanya mimi mwenyewe na zimetoa majibu. Lakini pili, nataka kila mmoja ajue elimu ya tiba, ili wale ambao wenye nia hovu za matapeli na nini mjitibie tu wenyewe, kwa sababu mkinisaidia kusubscribe na mimi nitakusaidieni kujua elimu hii kwa kina sana inshallah. Leo mada yetu leo tutakuja kusoma namna ya kufuta chale za wanga. Yaani katika pita pita zetu sisi watu wa tibi, katika kutembea tembea huku kuna watu nimeshawahi kuwashuhudia watu wengi wanahangaika katika ulimwengu. Mwingine atakwambia, kwa sababu miongoni mwa dalili za mtu kuwa na chale za wanga ni ile hali, mfano wewe umezaliwa labda kwenu, baada ya kuzaliwa kule kwenu familia yenu ilikuwa maskini sana. Baada ya familia yenu kuwa maskini, wewe Allah sasa akakujalia ukawa na pesa. Utakaporudi kule kwenu, vijijini kwenu sasa, wale wanga wanaambiana, mtoto huyu leo kaja kuwa na pesa, anatusumbua, tumloge. Kwa hiyo kile kitendo cha wanga kukuroga, wana tabia zao wewe. Wanga wakuroga wanaweka chale. Chale za wanga zinakaa sehemu mbili. Cha kwanza zinakaa hapa kwenye paji la uso hapa. Cha pili zinakaa mgongoni. Hizo ndo chale za wanga zinapokaa sehemu mbili tu. Moja kati ya athari kubwa katika huu ulimwengu ni mtu kuwa na chale za wanga. Kwa nini? Mtu akiwa na chale za wanga anakuwa ni mtu, wanga wana staili moja, wanakuweka chale zao, aidha wewe uwe mtu wa kuumwa umwa. Kila muda unapata maradhi, kila muda, kila muda. Hii ni miongoni mwa chale za wanga. Ila kuna baadhi ya watu ambao hawajui tiba, watakwambia una jini wewe, una jini mahaba, sio nani na nini. Ukiwa na chale za wanga utakuwa ni mtu ambaye utakuwa na misukosuko, matatizo, kila unachokifanya wewe hakiendi vizuri. Hii ni moja kati ya chale za wanga. Lakini ya pili ni mtu ambaye, mtu akiwa na chale za wanga ni yule mtu ambaye, kwa sababu chale za wanga ni chata, yani chata ni kama namna, mfano mtu akikupiga muhuri akasema huyu atakuwa mtu wangu. Kwa hiyo mtu wako akipita hivyo unajua ni mtu wangu. Kuna muda unaweza ukatiwa chale za wanga kijijini kwenu, lakini kila unapoenda, hata ukaenda mtu akipiga lamri labda, akipiga akaenda kwa kahina yule, anamwambia wewe una chale za wanga. Lakini kuna muda unaweza ukaenda hata kwa mtu yeyote yule, kila akipiga shikeri mtu, hata ndugu yako, kila akipiga ramli kwa waganga wote, anaambiwa fulani ndo amekuloga. Hii ni moja ya dalili za chale za wanga. Yaani mtu hata akienda kwa matatizo yake mengine, kila atakapopiga ramli utakuta wewe ndo umemroga. Hali ya kuwa maskini ya Mungu haujui hata uchawi ni nini, lakini kwa vile umekutia chale za wanga, kila utakachofanya unaonekana wewe ndo mchawi. Lakini nyingine miongoni mwa tabia za zile chale za wanga, kila unalolifanya katika huu ulimwengu wewe ni mtu wa mikosi, mikosi, mikosi. Hii pia ni miongoni mwa chale za wanga, kwa sababu wanga wana tabia, wakimweka mtu wao hata akienda wapi wanamjua. Kuna siku moja nilitoa kufanya tiba kwa dada mmoja yupo Mtwara. Dada yeye ameolewa Mtwara, si yupo Mtwara, alikuja akanambia, Sheikh, mimi kila ninalolifanya naambiwa mimi ni mwanga kwa watu wote, lakini pia hata mtu akinitazama hivi ananichukia ghafla. Hata nikiongea naye chochote kile anaona kama anaongea matope. Nikamwambia dada, wewe una chale za wanga, na ukiwa na chale za wanga katika huu ulimwengu zunguka kote aba manfur, yani hamna kitu ambacho kitakuja kuzaa matunda. Sasa leo nimeleta somo hili kwa sababu mimi nina huruma sana, yani mtu akiwa anahangaika anakuwa na hadhara na nini. Kwa hiyo nimekuja kuamua namna ya kuelekeza namna ya kuzitoa zile chale za wanga wewe mwenyewe nyumbani kwako, pasina kwenda kwa mganga yoyote, maskini ya Mungu. Cha kwanza, ukijigundua na dalili hizi zifuatazo. Kwa dalili, mtu anakwambia unafanya kila kitu lakini kesho na kesho kutwa anakwambia mimi nakuchukia sana wewe. Hiyo ni dalili za kuwa na chale za wanga. Lakini ya pili ni ile hali ya mtu anakwambia Mimi kila mbona ninapoenda kwa mganga na wewe ndo umeniroga, wewe ndo mchawi wangu. Hiyo ni dalili ya kuwa na chale za wanga. Lakini pili ni ile hali ya kuandamwa na mikosi, mikosi, mikosi. Kila unalofanya wewe alizai matunda. Kila unachokifanya huyo sio jini, ni mchawi amekuweka chata zake yeye, ambao ni muhuri wa kichawi. Hiyo ni dalili nyingine. Lakini pia dalili nyingine ni ile hali ya kuamka unakuta wewe ni mtu tafrani, unakuwa na mtu miasira minini. Japokuwa dalili hii imejigawanya. Nyingine inakuwa ni dalili ya kuwa na majini, lakini mengine ni chale za wanga. Hizi ni dalili chache kabisa za mtu kuwa na chale za wanga. Kuna wengine wakiwa na chale za wanga wanakuwa na hofu sana. Na kuna mwingine anaweza kuwa na pesa, akienda kijijini kwao, akirudi lazima aanze upya. Hizi ni miongoni mwa dalili za kuwa na chale za wanga, kwa sababu wanga ana dalili ya kukopa watu miuli. Sasa tunafanyaje ili tuondoe hizi hadha? Kwanza kabisa, ili uondoe chale za wanga, inabidi utafute vibuyu viwili ambavyo watu wanavitumia, wengine wanaita mamungunye, kitu kama hiko. Vile vibuyu ambavyo vilikuwa vinatumiwa na wazee wa zamani kuwekwa katika majumba yao, wanaweka katika majumba kwa ajili ya kuzuia, walikuwa wanazuia upepo mbaya. Vile vibuyu unavichukua, baada ya kuvichukua unakichoma kile kibuyu. Baada ya kukichoma kile kibuyu, utachukua na unga wa kakakuona au gamba la kakakuona, utachanganya na hiko kibuyu. Baada ya hapo utachanganya na dawa moja inaitwa mwihunge. Mwihunge ni dawa ambazo zinapatikana bara huko. Mwihunge sampuli yake ni dawa ina rangi ya kijani. Asije kukudanganya mtu, kwa sababu kuna baadhi ya watu katika ulimwengu ukiwaambia nataka mwihunge, kwa vile anataka pesa anakugea hata mbaazi au anakugea mti wowote. Dawa ili iwe nzuri lazima upate dawa yenye halisi, dawa yenye uhakika. Sasa baada ya kupata vile vibuyu kuvichoma viwili, na pia ukapata mwihunge ukauchoma vizuri, ukachukua na gamba la kakakuona ukaichoma vizuri. Sasa tunafanyaje tuondoe chale za wanga? Cha kwanza, unaenda mapolini na kaniki. Baada ya kwenda na kaniki lako, unajifunga vizuri kaniki lile, unachukua maji vizuri, unachanganya hilo huo unga kakakuona pamoja na mwihunge pamoja na hivyo vibuyu viwili. Baada hapo ile dawa yako iweke katika chungu, unaweka katika chungu, afu unavaa ile kaniki, unasema kwanza leo hii mimi nimekuja mapolini hapa, nimerogwa na nilikuwa na chale za wanga, lakini kwanza leo hii nakoga dawa yangu hii, nanuia kujifungua chale za wanga na kuziondoa chale za wanga. Hata kwanza leo hii hata wakitaka kuniloga wasinione, taka yoyote ile mkitaka kunifanya chochote kibaya kisinipate. Kwanza leo hii mimi nimekuwa mkubwa kuliko chochote katika huu ulimwengu. Nanuia kujivua kila hadha, kila chale za wanga. Kwa hiyo unakoga, baada ya kumaliza kukoga ile kaniki utalivua kwa kulishusha chini. Baada ya kulivua kwa kulishusha chini, kuanzia muda huo, baada ya kufanya hiko, hautokuja kusumbuliwa na chale za wanga na maisha yako yataendelea vizuri. Baada ya kufanya hili, utatafuta tena dawa zako za mvuto na nini utatumia kukoga na mengine, Allah atakujalia wepesi na utapona. Hii ni njia moja ya kutoa chale za wanga, japokuwa zipo njia nyingine, hata dakika 10 ifiki hapa hatakuona tena mchawi mwingine yoyote. Tiba zipo nyingi, na alhamdulillah tutaendelea na madarasa yetu haya. Mtajifunza vitu vingi sana. Kwa majina naitwa Sir Bin Laden 786. Mimi nakupendeni sana na Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, amani juu yenu.